اللهم صل على محمد وآله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Karibuni katika mwendelezo na msururu wa vipindi vyetu hivi ambavyo vinakujia kwa anwani ya hukumu za funga. Katika kipindi kilichopita tulianza kutaja hukumu ya kwanza ambayo ilikuwa ikifungamana na masharti ya yule ambaye anayepaswa kufunga. Sharti namba moja tulisema ni afikie umri wa sinu taklif au amefikia bale. Tukasema kwamba kwa mtoto wa kiume ni miaka 15 na kwa binti ni miaka 9. Lakini ikabaki swali ni kwamba yule ambaye hajafikia umri huo, sawasawa kwa kijana au kwa binti, funga yake inakuwaje? Katika Uislamu ni kwamba kijana ambaye hajafikia umri ule au binti ambaye hajafikia umri wa miaka 9, basi si wajibu kwake kufunga. Lakini je, kama akifunga funga yake inakuwaje? Inasemwa kuwa katika hukumu ya Uislamu funga yake itakuwa ni ya sunna na atalipwa kwa kile ambacho alichokuwa amekifanya. Kwa hivyo kijana ambaye hajafikia umri ule, iwapo ataamua kufunga, basi funga yake, bal inasemekana kwamba yustahab, ni sunna kwake afunge ili kujizoeza na aweze kufikia aweze kuwa amepata thawabu, na atakapokuwa amefikia sinu taklif asiweze kupata shida katika kuendeleza na katika kuingia katika swala zima la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo kijana ni suna ili aweze kuzoea na aweze kujizoeza kufikia na kuweza kufunga funga ya mwezi wa Ramadhan. Lakini pia zaidi ya hapo, bal ni sunna pia kwa kijana ambaye hajafikia sinu taklif aweze kujizuia kwa kipindi fulani kuanzia asubuhi mpaka mida ya mchana au kabla ya dhuhuri, na kama akiweza zaidi ya hapo itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hivyo kwa kijana ambaye hajafikia sinu taklif, umri wa bale, haziwiliwi kufunga, na kama akifunga itakuwa ni sunna na atapata thawabu zaidi ili kuweza kupata mazoezi na kujizoeza kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan atakapokuwa amefikia umri wa bale. Mpaka hapa, endelea kuwa sambamba nami katika vipindi vijavyo, katika msururu wa vipindi hivi ambavyo tutakuwa tukiendelea kutoa na kufafanua hukumu za funga insha Allahu taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ungana nami katika kipindi kijacho. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.